Yeye ALI Kamwe anasimama mbele, umeona mechi kubwa kama hii, anakwambia wao sio wamezoea sana Benjamin Mkapa eh? So wameizoea Benjamin Mkapa eh? Wanaijua Benjamin Mkapa, tunawaleta huku sasa Zanzibar. Amani. Ye nani? Oya, hili jambo sio la kulichukulia poa kwa afya wa mpira wetu.
Hii hoja aloitoa tafuta ALI Kamwe mwenyewe. Yeye ndo aiseme kwamba alipata mandate wapi ya kuzungumza, umeona bwana, alafu bodi ya ligi wafuate.
Haya mambo ndo mpaka leo tuzo za TFF hatuzioni. Na ukikaa maskani tunatambiana hivi hivi. Kama mchezaji wetu hawezi kuwa mchezaji bora, hizi tuzo hazipo. Kama unabisha utaona. Watuambie kama ALI Kamwe ndio kiongozi wa mwisho wa bodi ya ligi. Sisi hatuna shida, sisi hatukatai kucheza.
Angalau siku 7 kabla ya tarehe ya mchezo husika. Kwenye mchezo Yanga ndo mwenyeji.
Yaani mimi kuongea koto hujanielewa. Wewe mimi kuongea koto hujanielewa. Alafu nimekuja kugundua hii jezi yako inaweza kufanana na maaba yako. Umeona hii King Betty. Umeona hii jezi ulovaa inaweza kufanana na maaba yako. Ndio maana unashindwa kunielewa. Mimi sipingi, ni wewe unanielewa.
Miraji, mimi si nimesoma kanuni Miraji.
Mimi sipingi mchezo kupelekwa kokote.
Bwana, karibu sana asubuhi za stesheni. Kijiwe kimechangamka kweli kweli hii leo. Dabi ipo karibuni, lakini kabla ya dabi kuna ratiba. Mnyama anaelekea zake kule Dodoma, ataenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia dhidi ya Dodoma Jiji, na wananchi wao wanaelekea kule Ruangwa Lindi kucheza dhidi ya Namungo, lakini pia watarudi kucheza dhidi ya JKT. Ratiba fulani hivi ya mechi mbili. Pengine kuna mtu ana ratiba ngumu kuelekea dabi kuliko mwenzake.
Wote tuna ratiba ngumu kwa sababu ukiangalia michezo imefuatana. Imefuatana, unapumzika siku mbili unatwanga, unapumzika siku mbili unatwanga. Kwa hiyo kila mtu achange karata zake. Ndo tunarudi pale pale, ubingwa mzuri ni ule ambao unashinda mechi zako bila kumsikiliza mwenzako.
Awe wema, uzima upo?
Awe kwema mzee wangu. Alhamdulillah, uzima upo. Saumu zinaendelea. Mwezi unaendelea.
Chungu cha tatu.
Chungu cha tatu leo, chungu cha tatu.
Bwana, nilivyokucheki leo na mbagalashia huo nikamkumbuka mzee wangu mzee Magoma.
Wewe miayusho kweli mzee wangu.
Oh, kama mzee Magoma ile picha yake ile alikuwa hivi.
Hamna. Alafu ni kitu ambacho sijakifikiria kabisa yani. Kweli mwanangu.
Mimi hata watazamaji watanisaidia familia kuona hujafanania leo.
Hoja tuzo unazingua wewe.
Wewe utamuumiza tu.
Hatari sana mwanangu tuzo.
Umemwona rafiki yako Juma?
Sheikh Juma, Sheikh Juma nimeonana naye. Dogo janja huyu.
Bwana Juma upo?
Usiogope ndevu hizo.
Nipo shehe wangu, niambie.
Kitambo huonekani.
Bwana tupo, ukiona vijana wangu wanapiga kazi akina Nasoro akina nani basi mimi nipo. Akina Dosa akina nani basi mimi nipo.
Bwana MIRAJI, tuanzie kwa mnyama. Anaandika zake barua kuelekea tarehe 1 mwezi wa 3 kwamba inakuwaje ALI Kamwe anakuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa kuelekea dabi kwamba imehamishwa itachezwa uwanja wa Amani.
Ndio.
Mnyama anaandika barua kwenda bodi ya ligi. Ni jambo sahihi kuandika barua wakati Yanga wao ndio wenyeji wa mchezo, wana uwezo wa kuhamisha mchezo kutoka Benjamin Mkapa kupeleka sehemu nyingine yoyote ile ambayo wao wanaona ni sahihi,
Hili jambo mimi nimelisikia. Kama kweli viongozi wangu naungana nao mkono, kama sio kweli kuna sababu nyingine inatafutwa, siwezi kuungana nao mkono. Ipo hivi. Mimi nipo tayari dabi ichezwe kokote.
Popote pale fresh.
Yaani popote pale mimi nipo tayari dabi ichezwe. Lakini kama tunasimamia sheria kutengeneza kitu fulani, tusimamie sheria kutengeneza kitu fulani. Umeona? Sheria na kanuni za mpira zifuatwe. Lakini mimi nipo tayari dabi kucheza kokote. Umeona? Na mimi nafurahi sana dabi ikienda kuchezwa Zanzibar. Lakini kama kuna ugogoloshi inahitaji sheria na kanuni. Umeona? Viongozi wangu wanasimamia sheria na kanuni, mimi naungana nao. Mimi nimeshuhudia dabi imechezwa Kigoma. Mimi naye tuulizane, uwanja wa Kigoma unachukua watu 60,000?
Hapana.
Hapana. Mimi nimeshuhudia dabi imechezwa Mwanza. Uwanja wa Mwanza unachukua watu 60,000.
Hapana.
Nimeshuhudia mchezo wa Afrika fainali, ni mchezo mkubwa kuliko dabi ya ndani. Simba na Berkane imechezwa Amani pale, watu 15,000. Si ndio? Uwanja wa Amani unachukua watu 60,000?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo kama kuna sababu Kusema uwanja Amani ni mdogo, unachukua watu 15,000, inatakiwa hii mechi ipelekwe Benjamin Mkapa, ndio mechi yetu kubwa. Mimi iko siungani nacho kama tunatafuta hii sababu, lakini kama inasimamiwa sheria na kanuni, mimi naungana na viongozi wangu, kwa sababu yeye ALI Kamwe sio kiongozi wa bodi ya ligi, yeye ALI Kamwe sio kiongozi wa TFF. Mchezo wowote, awe mwenyeji awe mgeni, ukitaka kugairishwa, taarifa wanapewa pamoja. Kigezo cha kuwa mwenyeji sio kigezo cha kufanya wewe maamuzi yoyote unaotaka wewe, sijui unanielewa? Bodi ya ligi ndo wanapanga muda, umeona, wanapanga na siku. Nyinyi wanakuleteni taarifa, wewe mwenyeji, mchezo utachezwa tarehe 22. Kuna mtu alioitwa wewe na wewe njoeni mchezo wenu mtacheza lini? Hapana, wao wanaangalia ratiba yao. Ratiba yetu nasemaje? Dabi tuweke tarehe 22. Tarehe 22 kafu hakuna mchezo, hakuna mchezo. FIFA hakuna mchezo, hakuna mchezo. Haya, weka. Watu wanaweka, si ndio? Lakini ALI Kamwe kwa jinsi alivyoongea siku ile, unaweza akasema yeye ndio kiongozi top wa bodi ya ligi.
Jinsi ilivyoongea.
Jinsi alivyoongea siku ile, mimi nikajua anavyoongea ALI Kamwe, labda Simba alishapewa taarifa kabla ALI Kamwe hajaongea.
Haya ni kwamba bwana hii dabi itachezwa hapa, itapelekwa huko.
Yaani mimi nilijua Simba watapewa taarifa mapema au wamepewa taarifa mapema kabla ALI Kamwe hajaongea. Sijui unanielewa? Ndio maana sikuwa na hofu ALI Kamwe alivyoongea. Lakini baadaye, umeona, baada ya kusikia tetesi Simba wameandika barua, nikabidi niulize, kwani Simba kupewa taarifa huu mchezo unaenda Amani? Akusema Simba hakupewa. Sasa ALI Kamwe kaanza kuongea kama nani? Sasa kama wanasimamia sheria na kanuni, mimi naungana nao na zifuatwe.
Labda
Yeye ALI Kamwe anasimama mbele, umeona mechi kubwa kama hii, anakwambia wao sio wamezoea sana Benjamin Mkapa eh? Sio wameizoea Benjamin Mkapa eh? Wanaijua Benjamin Mkapa, tunawaleta huku sasa Zanzibar. Amani. Ye nani? Ye nani?
msemaji wa timu.
Ye nani? Ndio mpanga ratiba bodi ya ligi, ndio kiongozi wa bodi ya ligi.
Msemaji wa timu mwenyewe.
Oya, hili jambo sio la kulichukulia poa kwa afya wa mpira wetu. Lakini mimi nipo tayari dabi ichezwe kokote. Nimeshuhudia dabi imechezwa Kigoma, nimeshuhudia dabi imechezwa Mwanza. Sasa kwa nini nisishuhudie dabi kuchezwa Amani? Lakini kama sheria na kanuni zifuatwe.
Kwa mujibu wa sheria Miraji.
Mimi siungani nao wale ambao wanaosema Amani ni uwanja mdogo au stahili kwenda kuchezewa dabi. Wakati ukiangalia uwanja wa Kigoma, tuulizane unachukua watu wangapi? Uwanja wa Mwanza unachukua watu wangapi? Umeona fainali ya shirikisho imechezwa pale watu 15,000. Umeona? Kwa hiyo hata dabi inastahili kwenda kuchezwa pale. Lakini kama kuna watu wamevunja sheria kwenda kuutangaza mchezo kama bodi ya ligi kutangaza au bodi ya ligi kuanza kuwapelekea taarifa hivi vilabu viwili kama mchezo tunaupeleka Amani kwa sababu ya 1 2 3, si ndio? Wewe unatoka mbele unaongea. Umeona? Kwa ubinafsi yako. Aya, sheria na kanuni lazima zifuatwe mzee wangu.
MIRAJI labda
Yaani sio jambo la kukalia kimya. Haya mambo ndo mpaka leo tuzo za TFF hatuzioni. Na ukikaa maskani tunatambiana hivi hivi. Kama mchezaji wetu hawezi kuwa mchezaji bora, hizi tuzo hazipo. Kama unabisha utaona. Haya, na mpaka sasa hivi tuzo uzioni, wewe unaamini nini?
unaungana naye anayesema
Unaona kweli? Umeona? Kwa sababu ya mambo yashatokea. Sisi tulitaka kuveshwa udhamini wa GSM. Umeona, wengine karibuni watu walivaa. Lakini kuna watu walikuja juu walipiga kelele wakaona Simba kama umeona waharibifu, Simba wanaleta migogoro. Hatua mwisho tulivyosimamia sheria na kanuni kilitokea nini?
jambo likaishia hapo.
Kilitokea nini? Brother, nakwambia kitu kimoja, viongozi wa Simba achana nao kwenye sheria, achana nao kwenye kutafuta mikataba ya pesa, achana nao huko. Yaani kwenye sheria, mikataba ya kutafuta pesa, viongozi wa Simba achana nao. Yaani kitu kidogo tu sasa hivi hawakiweki sawa. Ni kitu gani? Kwenda kung'ang'ania sisi furaha zetu, kwenda kupambania furaha zetu. Tumeona msimu hapa nini kimetokea. Tumeona mashindano ya Champions League na tumeona kwenye ligi tulivyoanza hapa kati tumesuasua. Ushanielewa? Yaani kupambania furaha zetu ndani ya dakika 90. Viongozi wa Simba hapo ndo wanasuasua. Lakini kwenye sheria, kwenye kutafuta wadhamini, achana nao viongozi wa Simba wewe.
MIRAJI, ngoja tupitie kanuni ili mchezo kuhamishwa uwanja za ligi kuu za mwaka huu.
Pitia.
Kanuni nasema katika mazingira maalum timu inaweza kucheza mchezo wake wa nyumbani katika uwanja mwingine endapo kuna sababu nzito na za msingi. Utambulisho wa uwanja katika mazingira haya pia unawajibika kufanywa katika kipindi cha uthibitisho wa kushiriki ligi au kwa maombi maalum kwa bodi ya ligi angalau siku 7 Kabla ya tarehe ya mchezo husika. Kwenye mchezo Yanga ndo mwenyeji.
Unajua wewe mimi wewe hujanielewa. Yaani mimi kuongea kote hujanielewa. Wewe mimi kuongea kote hujanielewa. Alafu nimekuja kugundua hii jezi yako inaweza kufanana na maaba yako. Umeona hii King Betty. Umeona hii jezi ulovaa inaweza kufanana na maaba yako. Ndio maana unashindwa kunielewa. Mimi sipingi, ni hebu unanielewa?
MIRAJI, mimi si nimesoma kanuni MIRAJI.
Mimi sipingi mchezo kupelekwa kokote. Umeona, ndio maana nimekutolea mfano, mchezo nimeuona umechezwa Kigoma. Nimeuona mchezo umechezwa wapi? Mwanza. Nimeona mchezo mkubwa wa Afrika, fainali ya shirikisho umechezwa Amani. Kwa nini dabi isichezwe Amani? Umeona? Ila nachopinga mimi, si ndio? Kama Simba hajapewa taarifa mchezo unapelekwa Amani, si ndio? Yeye ALI Kamwe kwa nini aongee kama kiongozi wa bodi ya ligi? Yeye ni nani?
Timu mwenyeji wao walishaamua timu mwenyeji tunapeleka mechi.
Ngoja nielewa. Huyo timu mwenyeji anapangiwa na bodi ya ligi, timu mwenyeji na timu ambayo sio wenyeji kwenye kupanga tarehe hawaitwi. Bodi ya ligi inakaa chini inaangalia mchezo siku fulani, wanaangalia vigezo vyao. Hatubani na CAF, hatubani na FIFA, weka mchezo. Ukishaekwa mchezo unapelekewa taarifa pamoja. Mchezo wenu namba fulani namba fulani utachezwa siku fulani kwenye uwanja fulani saa fulani. Si ndio? Sasa ALI Kamwe ndo kaenda kutuambia kama kiongozi wa bodi ya ligi anawapa taarifa Simba na Yanga. Yaani ALI Kamwe kama anawapa taarifa Simba na Yanga kwa njia ya maneno, sio njia ya barua.
Kwa hiyo yawezekana wao walikuwa wamewasilisha, lakini hakupaswa kutoka mbele kusema bwana taarifa hii.
Mimi nilijua ALI Kamwe anavyoongea vile, nilivyojua ALI Kamwe anavyoongea vile, Simba, si ndio? Taarifa kashapewa, Yanga taarifa kashapewa. Ndio maana nikaona bwa mdogo alivyoongea vile, ndio maana mimi sikuwa na hofu. Umeona, katika mtu ambaye anafurahi mchezo huu kupelekwa Zanzibar, mimi namba 1, mzee Masatu namba 2.
Kuna wengine mashabiki wa Simba wanaogopa.
Nisikilize, katika watu ambao wanatamani mchezo ukacheze Zanzibar, mimi namba 1, mzee wangu Masatu namba 2. Kama ukifuatilia interview zake ndio utaamini Masatu namba 2.
Kwa nini nyinyi mnafurahi mechi kupelekwa Zanzibar?
Kwani Zanzibar si ndio ilizaliwa Simba na Yanga? Sasa mechi kwenda kucheza kwa wazazi wawili kuna shida? Yaani mimi leo hii mara moja nirudi kijijini kwetu kuna shida? Pemba kabisa. Kuna shida? Mzigo upelekwe hata Pemba. Safi tu Kigoma likapigwe, lakini watu wasimamie sheria na kanuni. ALI Kamwe kaanza kutoa taarifa kabla Simba hajapewa taarifa kutoka bodi ya ligi. Na kama unakumbuka siku ALI Kamwe anatoa taarifa, kesho yake kuna kiongozi wa bodi ya ligi anapigiwa simu na kituo fulani, alikanusha. Baada ya kukanusha, baadaye baada ya masaa kadhaa anawaita kina Tuzo, anaenda kuongea kwenye media hizi ndogo ndogo kama bwana ule mzigo upo. Sasa kwa nini asubuhi alikanusha alafu mchana anakubali? Watuambie kama ALI Kamwe ndio kiongozi wa mwisho wa bodi ya ligi. Sisi hatuna shida, sisi hatukatai kucheza. Tumecheza Kigoma, tumecheza Mwanza. Kwani Mwanza Yanga kutufunga? Wewe utastuka Yanga kaenda kutufunga Zanzibar. Yanga katufunga mara ngapi?
Mara sita, hii si ya saba tu.
Sasa ndo tumuogope ya saba? Yaani mtu kashatufunga mara sita.
Mshazoea.
Kashatufunga mara sita ndo tuogope ya saba?
Mshazoea.
Haiwezekani mzee wangu. Tunataka tusimamie sheria na kanuni kuwaokoa watu wengine. Sisi tuliveshwa, tukataka kuveshwa mdhamini wa GSM kutoka TFF, au umesahau? Na bonge la bango la nini pale? Yaani mtu akiuliza pale kuna bonge la bani, lakini Simba akasema oya we, oya. Yaani sio kuvaa. Hata kwenye mechi zetu tukiona haya maandishi matatu wamekaa pembeni, sisi huo mchezo hatuchezi. Uliona pale? Tena kipindi kile ndo tunatumia Benjamin Mkapa. Achana na viongozi wa Simba kwenye kutafuta mikataba ya pesa na sheria. Achana nao. Wale wanamume wa kurupuki. Wao wameona kesi gani wameshindwa? Hebu nitajie kesi walioshindwa wale viongozi. Kwenye sheria wale wamesoma mpaka sheria yenyewe wanaisahau. Achana nao wale watu.
Wamesoma wamepitiliza kwenye sheria.
Baba, tena hapo wenyewe wamefunua karatasi ya juu tu. Ndio hiyo inawasumbua mpaka sasa hivi. Haya, wakizama ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wamefunua moja tu.
Unasema nyinyi mnajua sheria, twende.
Hey, brother, sisi hatuogopi kwenda Zanzibar, sisi hatuogopi kucheza ule mchezo, lakini tunataka tusimamie sheria na kanuni. Bodi ya ligi na TFF watuambie ALI Kamwe ni nani kama msemaji, si ndio? Anatakiwa aongee kisemaji. Mbona Ahmed Ally hakutuhakikishia kama mchezo upo Zanzibar? Kwani yeye sio msemaji?
Semaje?
Sasa anasubiri barua kutoka bodi ya ligi ya uthibitisho mchezo upo Zanzibari.
Ya uthibitisho wa mwisho.
Hili ndio tuambie wanangu, haya anzeni kuchanga mdogo mdogo mechi Zanzibari. Maisha ya Zanzibari mnayajua, kuna nauli, kuna kula, kuna kulala. Alafu kiangalia ni mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu milo miwili ina gharama kubwa kuliko milo mitatu ya siku za kawaida. Yaani ukiweka futari na daku, achana nao mzee wangu. Achana nao. Na tena sisi tunaopenda vya kuchinja kuliko vya kufukua. Sababu mimi futari napenda kweli vya kuchinja.
Unapenda futari?
Mimi futari yangu napenda sana vya kuchinja kuliko vya kufukua fukua.
Ya kuchinja?
Vya kufukua fukua viwe kidogo, lakini vya kuchinja viwe vingi, yani mbuzi, kuku, samaki.
Maisha mazuri.
Brother, Mwenyezi Mungu ndo katuambia tule vizuri.
Au mnafidia huku mambo ya dabi kufungwa sana, unafidia kwenye msosi.
Tule vizuri. Hakuna mzee wangu. Yaani sisi hatuna kipya mbele ya Yanga. Na Yanga wala hana kipya mbele yetu sisi. Ila tunataka sheria na kanuni zifuatwe.
ALI Kamwe yeye baada ya hiki kuzagaa mitandaoni akasema mbona aliposema ilizaa ile gari yenu bado haijapakwa rangi hamkumwandikia barua kusema kwa nini unatusemea?
Brother, hile ni utani. Mona, hile ni utani, asitafute sehemu ambayo pa kujifichia akaona kama anaongea kitu cha maana. Wewe unaona iko kitu kinaendana? Wewe kweli unaona kitu kiko kinaendana? Kinaendana iko?
Kusema kuisema gari yenu, kusema gari yenu haijapakwa.
Brother, yani hapo kama unafuata sheria yule adhabu anayo. Yaani kama kweli watu hawaogopani, watu hawaogopani, watu wanasimama, yule adhabu anayo.
Na hicho ndo mnachokitaka.
Sisi tunataka sheria na kanuni zifuatwe.
Na ndo anapewa adhabu.
Wala sisi hatutaki sijui mtu fulani afungiwe, wao sijui mchezo fulani usichezwe, hapana. Tunataka sheria na kanuni. Simba si hatukatai kucheza, tunacheza kokote. Ila tunataka tujue yeye alianza kutoa taarifa kabla sisi wenyewe kupewa taarifa. Yeye ni nani pale bodi ya ligi? Basi tukiambiwa ALI Kamwe ni msaidizi wa bodi ya ligi pale, ukiondoa rais au katibu yeye, sisi hatuna shaka na hilo.
Mnaenda mbungi ipigwe.
Tunapigwa, sisi tumecheza Kigoma wewe. Tumecheza Mwanza.
MIRAJI hiki kinacho
Hivyo nikuulize, uwanja wa Kigoma na uwanja wa Mwanza na uwanja wa Amani upi mzuri?
Wa Amani. Wa Amani.
Sasa wewe unakataje kwenda kucheza sehemu mzuri? Yaani unataka kuniambia watu 60,000 na watu 15,000, yaani tusiende kucheza kokote kwa sababu tucheze Benjamin Mkapa watu 60,000 na watu wenyewe 60,000 wanaenda kuja pale mashabiki wa Simba, Yanga wanaenda viwanjani. Watu 15,000 pale Amani, michezo mitatu hawajajaza uwanja. Mechi na FAR Rabat kweupe, Ahali kweupe, mchezo wa mwisho na JS kweupe. Wewe unafikiri 15,000 sisi kama tungekuwa tunacheza ma Champions League, uwanja si ushabasti ule. Hiyo 40, hiyo 60,000 wataenda kutupa adhabu sisi tu Simba pale.
Sema mmejaa kupitilia.
Wao wanaendaga uwanjani wakina Juma. Hawa. Huyo Juma anaenda Zanzibar cha Malaka alienda kuliangalia, anaangalia kwenye TV. Juma ukienda zao ukimwona Zanzibar kaenda kwenye michongo yake, sio kuifuata Yanga.
Yaani yupo Zanzibar ila angalie mechi.
Mimi sinavyokuambia mzee wangu. Kwa hiyo tuzo ndo tunarudi pale pale. Katika watu wanaofurahi mchezo kwenda kuchezewa Amani, mimi wa kwanza, mzee Masatu wa pili. Umeona? Lakini kama sheria na kanuni zinavunjwa, sheria yani utaratibu ufuatwe.
Watu wameanza kuwa na wasiwasi. Mwaka jana dabi ilianza hivi hivi kidogo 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 kidogo, mambo yakawa tofauti. Wanaona kama haya yanayoanza nje huku ndio yanayopelekea kile ambacho kilitokea mwaka jana.
Sasa hao wanaosema Simba anaikimbia dabi, wanaosema Simba sijui muoga, hao ndo waoga. Kwa sababu mpira tusiupeleke sana kisela. Huu mpira tusiupeleke sana kwa maamuzi ya watu binafsi. Ushasoma haya maamuzi ya watu binafsi ya Simba na Yanga ndio yanaumiza Azam, ndio yanaumiza Kagera Sugar, ndio yanaumiza Mtibwa. Ukitaka kuamini Simba na Yanga, wewe lini umeona zimecheza saa 8? Nikuulize, Simba na Yanga lini zimecheza saa 8?
Kwa mujibu wa bodi ya ligi wanasemaga hata timu zingine wanasema bora tucheze na Simba na Yanga saa 10 kuliko saa 8.
Manchester United hachezi saa 8.
Ile Ulaya
Liverpool hachezi saa 8. Watu wanasimamia haki. Kwa nini hapa isimamiwe haki? Kwa hiyo nataka kuniambia George Mpole ngozi yake na Chama ina tofauti.
ina tofauti, na utofauti utoke wapi?
Sasa kama ina tofauti, mbona hawachezi saa 8? Mpira unapelekwa sana kishikaji. Sasa kama unapeleka kishikaji, adhabu ndo zianze kwa hawa wakubwa. Hili jambo viongozi wangu kama wanasimamia sheria na kanuni, mimi naungana nao. Lakini kama wanatafuta sehemu pa kujifichia, mimi siungani nao.
Kama wanasimamia sheria na kanuni, kama tulivyoenda kusimamia kwenye udhamini wa GSM kwenye jezi yetu, tumeuliza tunauliza tunalipwa bei gani, hawataki kutujibu. Kama wamesimamia kule na ili wanataka kulisimamia, haina shida kwa hilo. Haina shida kwa hilo. Watu lazima wawe na mipaka ya uongeaji.
Kwamba bwana, hili napaswa kuongea, ili kuna mtu ambaye lazima atoe ufafanuzi.
Lazima watu wawe na mipaka, lazima watu wawe na mipaka ya uongeaji. Tuzo. So wewe ukiamua wewe ndio umeamua hivyo hivyo, alafu kesho yake ndio watu wanakufuata. Hapana. Umeona taratibu ya kuhama, watu wenye mchezo wanatakiwa waanze kupewa taarifa. Wakishapewa taarifa, nyinyi wasemaji ndio mnatoka mbele, ndio mnatamba. Umeona? Lakini sio wewe tena pale sio ALI Kamwe kutamba. Pale ALI Kamwe anatoa amri.
Sasa mimi naenda kiprotocol shemeji.
Sema mtaki njooni, mnataka njooni.
Njooni, yani mtake mstake, lakini chuma hapa. Sasa hiyo sio kweli.
Anarudia tu, ashamaliza.
Hiyo sio kweli. Kwa hiyo viongozi wangu kama wanasimamia sheria, sawa. Kama hawajapata haki yao, mechi wamekubali kwenda kucheza Amani, sawa. Kama wamepata haki yao, mechi wamekubali kwenda kucheza Amani, sawa. Lakini ujumbe mbona wamefikisha.
Haiwezi kuathiri maandalizi ya mechi hizi zingine wala kuelekea dabi.
Sasa yanaathiri vipi wakati dabi ni mchezo wa mbele?
Sababu haya yamekuwa yanazungumzwa huko.
Yanaathiri vipi wakati dabi mchezo wa mbele? Kwani dabi ukifungwa unapoteza pointi ngapi?
Tatu.
Dodoma akikufunga anapoteza pointi ngapi?
Tatu.
Chukua kwanza za Dodoma. Chukua kwanza za Dodoma zote pointi 3. Wewe ushawahi kusikia mtu kafungwa dabi kachukua pointi 5? 3. Dodoma akikupiga 3. Chukua kwa Dodoma, chukua kwa Tanzania Prison. Alafu kwenye dabi tumepata haki yetu, mchezo wa Amani tutaenda.
Dabi katafute.
Hatukupata haki yetu, mchezo wa Amani tutaenda. Lakini kikubwa ujumbe umefika. Basi. Ujumbe umefika.
Umefika.
Kwani ile dabi iliyotokea Ugogorosha tukucheza?
Mlikuja kucheza.
Tumecheza. Kuna baadhi ya viongozi walilalamika sana, wakasema watu washaamua, hatuna mamlaka tena kuwapinga. Si imechezwa? Basi wakipata haki tutacheza, wasipate haki tutacheza. Lakini kikubwa ujumbe umefika. Yeah.
Kwa hiyo mnakuja muji. Maana maliza.
Juma, unauliza
Wanacheza wachezi.
swali la mwisho, hilo sio langu, kutoka kwa Juma.
Kama kwani mimi nimeongeaje?
Maana umeongea mpaka jana.
Mkitaka mtacheza, msipotaka mtacheza.
Sisi ujumbe tumefikisha, tumepewa haki. Maona kuhusu kauli ya ALI Kamwe tutacheza, hatukupewa haki kuhusu kauli ya ALI Kamwe tutacheza.
Juma, mpo tayari?
Sisi tuko tayari. Anataka kujua kwamba mtu mmoja tu nchi hii ndo ambaye anaweza kusema acheze au asicheze. Yanga anaweza kusema yeye acheze na kweli acheze, na mifano kaonyesha, sio Simba.
Mtu mmoja.
Huyu atakuja tu, mwache aongee.
Lakini na nyinyi mlicheza. Na nyinyi mlicheza.
Sisi ndo tulianzisha, tulikuwa na game yetu ile. Au sio? Baba ni mmoja tu kwenye nyumba. Kwa hiyo namuonea huruma, katoa rai yake, maoni yake, anastahili kwa sababu maoni yanaheshimiwa. Lakini mwisho wa siku hii hoja aloitoa tafuta ALI Kamwe mwenyewe. Yeye ndo aiseme kwamba alipata mandate wapi ya kuzungumza, umeona bwana, alafu bodi ya ligi wafuate.
Ila kwako ni sahihi.
Siwezi kusema ni sahihi kwa sababu yeye sio spokesman wa bodi ya ligi, umeona bwana. Yeye ndo atueleze alipata wapi ile mandate ya kuzungumza. Kwa sababu yeye ni msemaji wa Young Africans. Si umenielewa? Yeah.
Bwana Juma anamaliza hivyo kusema ALI Kamwe azungumze alipata wapi hiyo mandate. Lakini MIRAJI anasema muhimu ujumbe umefika, wakipewa haki yao watacheza, wasipopewa watachezwa. Dabi ni tarehe 1, lakini kabla ya tarehe 1 kuna mechi mbili, kila mmoja anapaswa kuzicheza. Tutaendelea kupiga stori zaidi, kwa leo tunaishia hapa. Kutoka kijiwe cha stesheni leo nimekuta kimechangamka kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.